Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema kwa sasa nchi haina uhaba wa sukari kama baadhi ya watu wanavyodai, hivyo wafanyabiashara wanapaswa kuuza sukari kwa bei elekezi iliyotolewa na serikali ili wananchi waweze kuipata huduma hiyo kirahisi. Huku mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari nchini Profesa Kenneth Bengesi amesema viwanda vinaendelea kuzalisha sukari na ifikapo 2025 nchi itakuwa na uwezo wa kuuza sukari nje ya nchi.
Naomba nikwambie hatuna upungufu wa sukari nchini kwa sasa, na hakuna eneo lolote ambako bei ya sukari imeongezeka ndani ya taifa letu kwa kipindi cha miaka miwili tangu Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Na hii kama nilivyosema mwanzo, tumeona kiwanda chetu cha Bagamoyo Sugar kimeanza uzalishaji. Kiwanda chetu cha Mkulazi tunakwenda mwezi wa 9 wanakwenda kuanza uzalishaji. Kiwanda cha Kilombero sukari na ule upanuzi unakamilika mwezi wa 9 nao wanaanza uzalishaji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wawe na amani, hatuna upungufu wa sukari na bei ya sukari ni ile ile 2800 mpaka 3200. Hakuna popote ambako utakwenda uuziwe sukari 4000. Ukiuziwa sukari 4000 toa taarifa, si tushughulike na huyo anayekuuzia hiyo sukari kwa bei hiyo ambayo inatamkika lakini haipo sokoni. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja tuwahudumie Watanzania, na wito wangu kwa viwanda vyetu vyote, tuendelee kuongeza uzalishaji na uwekezaji kwenye viwanda vyetu, kwa sababu soko ndani ya nchi yetu bado ni kubwa, lakini soko ndani ya bara letu la Afrika la sukari bado ni kubwa, kwa tuna kiwango kikubwa cha sisi kuendelea kuwekeza na kuzalisha. Waendelee kuwekeza, mazingira ya uwekezaji yameboreshwa vizuri, mazingira ya biashara yameboreka, ni wao tu sasa kuwekeza na tuendelee kunufaika na uwepo wetu ndani ya taifa letu.
Na hadi sasa hivi utaona kwamba pamoja na juhudi kubwa kufanyika, utaona kwamba tumetoka, kwa mfano katika miaka 10 iliyopita tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani kama 294,000, lakini sasa msimu huu ulioisha tumeweza kuzalisha tani 460,000 kati ya mahitaji ya tani 490,000. Kwa hiyo utaona tuna upungufu wa kama tani 30,000. Tani 30,000 hizi ambazo zinapungua, ambazo bado tunaendelea kuagiza kutoka nje ya nchi, tunatarajia kufika mwaka 2025 tutakuwa tumeshafunga tayari pengo hilo. Nchi itakuwa imejitosheleza kwa mahitaji ya ndani na tutakuwa tunazalisha ziada ambayo sasa tutakuwa tunaitafutia masoko nje ya nchi ili tuweze kuendelea kuingiza fedha ya kigeni. Kuna watu wanauliza, kwani kuna tatizo gani kuagiza sukari kutoka nje ya nchi ukaileta ndani, na watu wanasema nje ya nchi sukari bei ni rahisi sana kuliko kuzalisha hapa ndani. Ukumbuke kwamba unapokuwa unaagiza sukari kutoka nje ya nchi, kimsingi unatumia fedha ya kigeni. Fedha ya kigeni ile, kama ungeweza kuepusha kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, ingeweza kutumika kufanya shughuli zingine za kijamii, kujenga miundombinu kwa mfano.
Nao baadhi ya washiriki wa maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki wameeleza namna wanavyotoa elimu kwa wakulima ili kuachana na kilimo cha mazoea na kulima kilimo chenye tija.
Kampuni ya Reliance Group inayosambaza trekta za Sonalika iko nchi nzima, ina matawi nchi nzima. Hivyo tunawaomba wakulima kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka 2023 wafike kwenye vituo vyetu, branches zetu, ili waweze kupewa utaratibu wanufaike na mikopo. Na wakinufaika na mikopo hii, wakichukua mikopo hii ya matrekta kupitia hizi taasisi za kifedha, maana hizi taasisi ziko saba tunazoshirikiana nazo ni TADB, EFTA, NBC, CRDB, Equity, NMB pamoja na PAS Leasing. Wakikopa matrekta watalima kilimo cha kisasa, wataachana na kilimo cha mikono ambacho hakina tija, kiasi kwamba ukilima kwa zana kama vile trekta unaweza ukavuna zaidi, kwa sababu unafanya kazi kwa muda mfupi na kazi kubwa na iliyo bora.